Yaani wewe baba unaweza kusema jamani, hapana, hamna kuangalia TV siku za kazi, taangalia weekend. Mama akija anambia, mbona unakaa hapo na watoto, si uangalie TV? Baba alisema, wewe angalia, achana na vitu vya ajabu. Watoto wanaangalia TV na wewe ukija, mbona unaangalia TV? Mama ametuambia. Ukishasikia mama ametuambia, unakaa kimya. Unakaa kimya. Kuna wazee tuko nao, ukiwaangalia umri wao hauendani na jinsi anavyoonekana. Anaonekana mzee sana, lakini ni kwa sababu alikokaa amekaa kikaangoni. Kwa hiyo unavyomuona anaonekana kama na 98 hivi. Lakini wewe wana walida unakuta kwamba ana 60, 50 na kitu. Kwa nini unazeeka sana? Stress. Kwa nini? Mtu aliye naye nyumbani ameshindwa kumsimamia vizuri. Sasa yule mtu, sasa ngoja nikwambie, ukishindwa kumsimamia vizuri mwanamke, mwanamke anakusimamia wewe. Mwanamke akikusimamia wewe, a failure of management inatokea. Kwa sababu according to the Bible, wewe ndio unatakiwa umanage. Bwana asifiwe. Paulo kwenye Waefeso anawaambia wake, wale Waefeso 5, enyi wake watiini waume zenu. Ile tii inayoambiwa kwenye Efeso sio ile tii anayoambiwa mtoto kwenye Efeso 6:1, enyi watoto watiini. Watoto anaambiwa watiini wazazi wenu. Mke anaambiwa mtii mume wako. Nenda kwenye Biblia ya Kiingereza, haisemi tii, inasema wives submit. Submit maana yake nini? Nyenyekea, jishushe. Uwe na hela usiwe na hela, jishushe. Umesoma hujasoma, jishushe. Umetoka kwa wazazi wenye uwezo au wazazi wa kawaida, jishushe. Sasa hivi kinachotokea kwenye ndoa nyingi nini? Atajishusha wakati hana uwezo. Msomeshe someshe kidogo apate. Mpe uwezo kidogo wa kwenda kikoba mbili tatu, ananyanyuka. Sisemi usimu empower, msaidie, lakini anaye submit, ana submit wakati wote. Na ndio maana anasema watiini waume zenu katika mambo yote. Yote. Sasa mwanamke anayeweza kusubmit anakupa nafasi wewe ya kumsimamia. Akishindwa kusubmit, hauwezi hata siku moja kumsimamia, hauwezi. Utasema hichi na atakwambia hapo hapo hakiwezekani hicho bana. Kwa nini watoto wengi sana wanaingia kwenye ndoa zao, wanavunja ndoa zao? Kwa sababu wametoka kwenye wazazi ambao wazazi wenyewe wanakoromeana mbele zao, wanaona wazazi wenyewe mama anamdharau baba, unaona kabisa. Ndio maana mara nyingi nawaambia vijana wengi, kabla hujaoa, angalia mama mkwe wako, angalia mama wa binti unataka kumuoa. Kama anadharau mume wake, na wewe jiandae kudharauliwa, kwa sababu hata siku moja hatujawahi kuona apple chini ya mwembe. Hatujawahi kuona apple chini ya mwembe. Chini ya mwembe tunaona embe. Kwa hiyo mama yule hawezi kuzaa muujiza. Nafasi kubwa ni kwamba yule binti amejifunza dharau, amejifunza kuto kuheshimu. Mwisho wa siku akija wakati anashindwa kusubmit, utashindwa kumanage. Kwa hiyo management failure ya kwanza, kushindwa namba moja ni kushindwa kusimamia mwanamke. Watu wa Mungu, mnanielewa? Wale ambao hamjaingia kwenye ndoa, mjifunze kuhakikisha ya kwamba unapoingia kwenye mahusiano pamoja na ndoa, nafasi yako ya mwanaume ya kusimamia mke iwepo. Paulo anawaambia wanawake, enyi wanawake waheshimuni waume zenu, watiini waume zenu kama kumtii Kristo. Kama kumtii Kristo. Mama mmoja akaja ofisini kwangu, nikawa namwambia, bwana, mume wako ndio kichwa cha familia, inabidi umheshimu. Akamwambia, mimi nimeshamwambia kama yeye kichwa, mimi shingo. Hajeuki kokote mpaka niamue. Ah! Nikamwambia mzee ana mwiba huyo. Huku ni kupatwa kwa mwanaume. Amesema mimi nishamwambia huyu kwamba wewe kama kichwa, mimi sikatai, wewe kuwa kichwa, ila mimi shingo. Ujeuki hapa mpaka nikubali. Na kweli yule baba alikuwa ajeuki. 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 Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa kama Mungu amekupa fursa Umepata mke, jiulize, una usimamizi kwake? Usinijibu, jijibu mwenyewe. Una usimamizi kwake? Umeweza kusimamia? Sasa watu wa Mungu, sisemi ukawe mbabe, sisemi ukawe na mfumo dume, na namaanisha unaweza kusimamia. Anakutazama kama leader, anakutazama kama kiongozi. Na wale wenye watoto wa kike, ninaomba muweze kuwalea watoto wenu waweze kuandaliwa kwenda kuheshimu mwanaume atakayekuja kwenye maisha yao, ambaye atakuja kama msimamizi. Kuna wengine tunawalea watoto wetu ili wakawe wakaidi kwa wasimamizi wao. Kwa tayari unashangaa huyu dogo anatoka kwenye hii nyumba, binti anatoka kwenye hii nyumba, hawezi kuolewa. Kwani hujawahi kuona familia ambazo mabinti wote hawaolewi? Wamelelewa katika maisha ambayo they cannot be managed. Hawaumiwa, huwezi kumsimamia, hasimamishiki. Ndivyo alivyoandaliwa hivyo. Binti moja client wangu anafanya kazi kubwa sana pale Dar es Salaam, wakati na deal na ndoa yake ngumu sana, akaniambia baba yangu baada ya ndoa yake na mama yangu kuvunjika, ananiambia mwanangu, wanangu wote nimewachukua, nataka niwasomeshe. Na akasema watoto wangu wote wa kike nawasomesha sheria ili msinyanyasike. Na wale watoto wote akawasomesha sheria ili wasinyanyasike, na kweli hawakuwa wanyanyasiki. Ndoa ilikuwa ngumu. Yule jamaa kila akijaribu kubeba mwanamke anasimama, utajua kama mimi ni mwanasheria nitakufunga. Jamaa akiambiwa atafungwa, mkia unasama kwenye miguu. Sasa anakuja tunaongea, ananiambia unafahamu nani amenifanya hivi? Baba yangu mzazi. Nikasema ah. Baba akafanikiwa. Anamwambia nakusomesha ili usinyanyasike. Naomba niwaulize, huyu baba alikuwa anamwandaa binti yake vizuri? Bwana asifiwe sana. Kama unanielewa nione mkono wako. Okay. Unaniruhusu niende kwenye kushindwa namba 2? Unaniruhusu niende kwenye kushindwa namba 2? Kushindwa namba 2 ni kushindwa kwenye usimamizi wa hisia. Management of emotions au emotional management. Jana nilikuwa nakufundisha kuhusu emotional wounds, eh? Majeraha ya kihisia kama unakumbuka. Sasa kushindwa namba 2 ni kushindwa kusimamia hisia. Kushindwa kusimamia hisia au emotional management. Management of emotions. Watu wa Mungu, naomba niwaambie hivi. Mwanadamu alivyoumbwa, Mungu alivyomtengeneza mwanamke, amemweka katika mfumo ambao zaidi ya 80% ya mwanamke anaongozwa na hisia, anawaza kwa hisia, anafanya maamuzi kwa hisia, anaamua kwa hisia, ana contemplate mambo kwa hisia mwanamke. Sisi wanaume tunatumia hisia kwa asilimia chini ya 40%, 30%. Mwanaume anaongozwa zaidi kwa logic. Logic inaitwa nini Kiswahili? Mantiki. Mwanaume anaongozwa kwa logic. Ndio maana ilikuwa rahisi sana nyoka kuongea na Hawa kwenye discussion. Kwani Mungu amesemaje kuhusu tunda? Kwa sababu mwanamke ni wa hisia. Nyoka alimwambia, alikuwa anacheza na hisia tu za Hawa. Nyie kuleni muone mtakapokuwa, msidanganywe na Mungu. Na utakuja kugundua pamoja na kwamba mwanamke ni mshawishi, ni mshauri mzuri, mwanamke akiacha kukushauri akakushawishi ukaingia kwenye kuongozwa na hisia badala ya logic, unafeli. Kuna mtu ananielewa? Unafeli. Sasa yeye ndio ametengenezwa kuongozwa na hisia, sio wewe. Wewe umetengenezwa kuongozwa na logic.